Asante sana kwa wewe ambaye umeendelea kuichagua Mtika Sport kwa sehemu pekee ya kupata habari mbalimbali za michezo na burudani. Kama hujasubscribe, naomba kufanya hivyo, pia kubofya alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapojiri. Kumbuka, Mtika Sport ndio sehemu pekee yenye kupata habari za uhakika zisizo na uongo ndani yake, habari zenye uhakika zisizo na uongo ndani yake, pamoja na kupata makala mbalimbali zenye ladha ya aina yake. Kumbuka pia kuacha maoni yako hapo chini baada ya kumaliza makala hii fupi ambayo itakuangazia wanawake watano warembo wanaocheza soka la kulipwa ulimwenguni na wenye mafanikio ya soka. Na jinsi dunia sasa imekariri kuwa wanaume ndio wenye uwezo mkubwa wa kucheza mafanikio ya soka. Hata tumeshuhudia watu kama Lionel Messi, Lewandowski, Cristiano Ronaldo ni watu ambao wamekuwa wakiweka katika tuzo za kuwania viatu mbalimbali pamoja na medali za Ballon d'Or. Sasa hawa hapa wanawake watano wanaocheza soka la kulipwa ulimwenguni ni warembo na wenye mafanikio makubwa katika nyanja ya soka. Nikianza na mwanamke nambari 5 anaitwa Ada Hegerberg. Ada Hegerberg ni alitajwa kuwa mchezaji bora mpira wa miguu wa wanawake mnamo mwaka 2016, 17, 18 na 19. Ada Hegerberg ni mchezaji ambaye ni raia wa Norway na hucheza katika nafasi ya ushambuliaji katika timu ya wanawake la Olympique Lyonnais, na alicheza katika vilabu vya Tosperini na vilabu vya Colton na Stebak. Amefanikiwa kushinda ligi ya mabingwa mara 4. Unaambiwa huyu ni mwanamke alisumbua sana katika fainali ameweza kuwafunga timu ya wanawake ya Barcelona. Na historia yake huyu mwanamke tunaambiwa kwamba ameweza kufunga jumla ya magoli matatu hat-trick ndani ya dakika 16. Na pichani hapo tunamuona kabisa akiwa na timu yake Olympique Lyonnais dhidi ya Barcelona, na hapo akiwa amebeba kombe la UEFA huku amevaa medali ya dhahabu. Na picha hii iliweza kupigwa mwaka 2019 huko nchini Hungary. Ada Hegerberg ambaye ni mchezaji nambari 5 mwenye mafanikio makubwa katika soka, na tunaambiwa mwaka 2015 ndio mchezaji huyo alitajwa kuwa mwanamke wa kwanza katika kipindi cha miongo miwili kutoka Norway kuwa mshindi wa kwanza kabisa wa tuzo za Ballon d'Or kwa wanawake. Kama hujasubscribe, unaomba kufanya hivyo, kisha tutaendelea. Na mchezaji nambari 4 anaitwa Vivianne Miedema. Vivianne Miedema ni mchezaji nambari 4, mchezaji wa soka matata sana. Huyu ametokea kule nchini Uholanzi. Anachezea timu ya Arsenal na timu ya taifa ya wanawake FA ya huko nchini Uholanzi. Tunaambiwa kuwa huyu mwanamke huku akitajwa kuwa moja ya washambuliaji hatari wa soka wa wanawake, Miedema ni mfungaji anayefunga muda mrefu kwenye FA ya WSL na amefunga mabao mengi ya kimataifa kuliko mchezaji yoyote ule katika timu za wanawake na wanaume. Tunaweza kusema labda Cristiano Ronaldo amefunga sijui magoli mangapi kwenye timu ya taifa, lakini huyu hapa ndio anashikilia rekodi ya kufunga magoli mengi katika mechi za timu ya taifa kuliko wanawake wote pamoja na wanaume wote. Na mnamo mwaka 2020 kwenye tuzo za soka za London za chama cha waandishi wa habari wa soka huko England walimtaja Miedema kuwa ni mchezaji bora wa mwaka. Pia mwaka 2019 alitajwa kuwa mchezaji bora wa mwaka wa ligi ya wanawake PFA. Aliteuliwa kuwania Ballon d'Or ya wanawake mwaka huo huo. Alikuwa miongoni mwa wanawake 10 bora kwenye orodha ya Guardian iliyoangazia wanawake 100 bora wa kutamba soka duniani katika mwaka 2017 na mwaka 2019. Kwa hiyo hapo tunaona kabisa huyu ni Vivianne Miedema, na alikuwa mchezaji wa kwanza aliyefunga hat-trick katika mechi yao ya 6-1 dhidi ya mpinzani wa London Kaskazini ya Tottenham Hotspur ya ligi ya wanawake. Na tunaambiwa takwimu zake amefunga magoli zaidi ya 50 katika msimu mmoja. Yaani kama ilivyokuwa Lewandowski, sasa huyu ni mwanamke hatari sana. Huyu hapa ni mwanamke hatari sana ambaye ameweza kufunga magoli mengi katika michuano hiyo ya vilabu mbalimbali ulimwenguni. Mwanamke nambari 3 ni Megan Rapinoe. Kama tunavyomuona hapo pichani, Megan Anna Rapinoe ni mchezaji maarufu raia wa kike wa Marekani.
Amecheza katika ligi ya taifa ya soka ya wanawake OL Regina ya timu ya taifa ya Marekani. Yeye ni winga na nahodha. Anakimbia pembeni kama Denis Nkane, anakimbia pembeni kama Pape Ousmane Sakho. Huyu hapa ni mwanamke nambari 3 kwa mafanikio ya soka ya dunia. Anaitwa Megan Rapinoe. Megan Rapinoe pichani hapa anaonekana kabisa akifunga mkwaju wa penati kwenye robo finali kati ya Uholanzi na Marekani kwenye michuano ya Olympic Tokyo mwaka 2020 ambayo ilifanyika huko ugani Yokohama, na picha hii imeweza kupigwa na kampuni ya Getty Image. Huyu hapo ni mwanamke nambari 3 mwenye mafanikio makubwa katika soka duniani. Mafanikio makubwa katika soka duniani. Pia usisahau kwamba ni pisi kali ya dunia. Pisi kali ambayo imecheza soka la kulipwa duniani. Kabla hatujaendelea na mchezaji nambari 2, nikukumbushe kusubscribe kama hujafanya hivyo, pia kuacha maoni yako hapo chini ili basi tuzidi kufanya kazi bora kila itwapo leo. Mchezaji nambari 2 ambaye ni mrembo ni anaitwa Lucy Bronze ambaye ni mchezaji kutoka klabu ya Manchester City. Huyu hapa ni watoto ambao ni dada zao na kina Gabriel Jesus, dada zao kina Phil Foden, timu ya wanawake hawa ambao ni ipo katika jiji la Manchester, sio Manchester United, Manchester ya mjini, Manchester City. Tunaambiwa Lucy Bronze ni beki wa kulia wa klabu ya Manchester City, klabu ya Manchester City na timu ya taifa ya England. Alitajwa na BBC Football kuwa ni mchezaji wa soka bora mwanamke kwa mwaka 2018 na mwaka 2020. Mnamo mwaka 2019 alishinda tuzo ya UAF ya mchezaji bora wa mwaka kwa kuwa mchezaji wa kwanza wa Kiingereza kuipokea. Anatajwa na wengi kuwa ni beki bora duniani wa kike, mbavu ya kulia hii inakimbia mithili ya Mohamed Hussein, inakimbia mithili ya Juma Shaban. Anatajwa na wengi kuwa ni beki bora wa kike duniani na anatajwa kuwa alikuwa hodari wa kutosha kuanza kazi yake ya uchezaji katika timu iliyokomaa katika safu ya ulinzi, wakati pia alikuwa ni kiungo wakati wa nyakati tofauti tofauti katika mechi ambazo amefanikiwa kuzicheza. Huyo ni Lucy Bronze, beki wa kulia wa Manchester City, timu ya wanawake na timu ya taifa ya Uingereza, timu ya wanawake. Kama hujasubscribe naomba ufanye hivyo ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapojiri. Na mchezaji nambari 1 ni anaitwa Samantha Kerry, ndiye mchezaji bora wa kike kwa mwaka 2021 anayechezea klabu ya Chelsea kwenye ligi kuu ya wanawake ya FA ya England. Sam Kerr wa Chelsea wakati wa mechi ya Barclays FC ya Super League kati ya Chelsea na Bristol City katika uwanja wa Kingsmeadow ambako ilikuwa ni Januari mwaka 2020 mjini Kingston upon Thames pale nchini Uingereza. Na sasa hapa, hiyo ndio orodha fupi ya wanawake ambao wanacheza, wanawake warembo ambao wanacheza vilabu vya kulipwa, wanacheza soka la kulipwa ulimwenguni na wakiwa na mafanikio makubwa sana katika soka, wakiwa na mafanikio katika soka. Sasa mimi naomba uniandikie maoni yako hapo kwa namna serikali yetu ya Tanzania inavyopiga hatua kubwa katika kuhakikisha inakuza soka la wanawake pamoja na wanaume. Je, tunaona nafasi ya wanawake kufanya vizuri, timu zetu za wanawake kufanya vizuri katika michuano mbalimbali na hatimaye kutoa viatu na medali za ubora? Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti hapo chini.